Iogope serikali na uiheshimu na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Hivi ndio vitu vya kuheshimu na vya kuogopa. Jambo la nne, heshimu watu na kuwa na nidhamu na kuwa na huruma na watu. Wewe huna huruma na watu, huna nidhamu, huna ukweli, ni muongo na kuvunjia heshima leo. Siwezi kusema sio mkweli, ni muongo. Unazungumza kauli za uongo. Unaposema rais ameuza nchi, amemuzia nani hiyo nchi? Amemuzia bei gani? Hata kama mkataba huu una makosa ya kibinadamu, nendeni serikalini mpeleke hayo makosa wakarekebeshe, lakini sio kwa mnaathiri watu namna hii. Na hao Waarabu hawakulazimisha kuingia katika mkataba. Hata kama Waarabu kweli watakuwa wana madhaifu, watakuwa ni lengo lao kutupiga sisi, hii nchi ni yetu kweli, lakini hamwezi mkatumia lugha za kichefuchefu namna hiyo. Mtu mwingine anasema Waarabu hao walitutawala. Lini Mwarabu aliwahi kutawala dunia hii? Dunia hii haijawahi kutawaliwa na Mwarabu. Aliyetawala historia hii nchi ni Mjerumani. Leo utamsemaje Mwarabu aliwahi kutawala? Hata Mwingereza mwenyewe kutawala kivo. Wewe ni mwanasheria wa wapi ambao hujui hata historia ya nchi? Hiyo Dubai unayoisema Tanzania inaweza kaingia mara 200. Hatutetei uhalifu wala tutetei wizi. Kama kuna leakage inaonesha ya wizi, ni kuishauri serikali, na uishauri serikali kwa lugha nzuri ya kibinadamu kwamba hapa serikali tunaona hivi na hivi na hivi. Baada ya kuishauri, mkae mrekebishe vifungu, na kama inashindikana basi ivunjwe mkataba. Lakini msitaki kuwa mnaadhirisha watu, mnatukana watu, mnavunja heshima za watu. Kwa hiyo leo nimetaka nimweleze huyu bwana Rugemeleza anayejiita yeye ni msomi, na wasomi isiwe tishio la kutishia watu elimu. Elimu ni kitu muhimu kwa mwanadamu, lakini elimu bora elimu yenye maslahi na elimu yenye heshima katika jamii ni elimu inayotoa msaada na yenye maslahi katika jamii. Usinichonganishe mimi na Profesa Shivji. Oh, kamtukana Shivji, amenunuliwa na serikali, nimemtukana Shivji tusi gani? Shivji ni msomi, ni profesa wa sheria, asimame athibitishe nimemtukana tusi gani. Usifanye watu ni stupid tu. Tunajua kinachoendelea hapa. Kama maslahi yenu ya mkao wa kula hakuna, semeni. Na kama kuna mkao wa kula umeshaonekana pale bandarini, kuna watu wamepiga, semeni. Tujue. Sio mwe mnazunguka zunguka, mnavunjia watu heshima, mnamdhalilisha rais, alafu mtu akimsifia rais anaonekana anakuwa nongwa. Huyo kanunuliwa, huyo kanunuliwa. Na nyinyi mmenunuliwa na nani? Nyinyi mmemnunuliwa na nani? Ama swala la udini mimi sitaki kuliibua, ni swala baya sana ndugu zangu waandishi. Ni baya mno. Kama mtu amebeba interest zake za udini, wallahi billahi na apa mbele ya Mungu aliyeumba nguzo, aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo, siwezi kuingiza mambo ya udini na siyataki hata kuyazungumza hata kuyaona. Na mtu anayebeba tiketi ya udini kwa dunia hii, huyo mtu ni failures, tena failures from failures. Hapa watu tunazungumzia Utanzania, uzalendo, ukweli wa nchi. Na kwa nini hamkubali kwamba rais anayo mema? Yaani kwa hili tu ndio mvunje heshima ya rais? Kwa nini hamtaki kukubali? Na serikali zote zilizotawala nchi zina madhaifu na zina mema. Hakuna anayesema kwamba hazina madhaifu. Ni serikali za kibinadamu. Hata nyinyi Chadema, Kafu, ACT, hata nitawale mimi Mwaipopo kesho, madhaifu nitakuwa nayo, kwa sababu hakuna aliye mtakatifu, aliye msafi wala malaika asiyekuwa na chembechembe za ubinadamu. Na kwa nini tuangalie madhaifu tu, tusiangalie na mema kwa zaidi? Kwa tupunguze kuzungumza kwa chuki, labda mlikuwa mna lenu pembeni, lakini kama swala la mkataba tu ni sala dogo sana, linazungumzika, linatatulika. Rais ni msikivu. Jambo gani rais ambaye ameambiwa sio msikivu? Rais Samia ni msikivu, makamu wa rais Mpango ni msikivu, waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ni msikivu, na ametoa tamko Kassim Majaliwa, anasema zungumzeni, toweni maoni, ikosoweni serikali kwa hoja.
Mkisha ikosoa serikali itakaa ichuje lipi jambo la maana na lipi lenye busara. Wewe unakaa unakurupuka bwana, unasema kwamba wa watu waasi ni bora uasi, bora rais ni muhaini, rais ameikosea shule, mla rushwa. Onyesha ameuza nchi wapi? Ameuza nchi wapi? Wewe unafikiri mimi natishika na kutukana kwenye mitandao? Wewe tukana kwenye mitandao, bomoa, nite zelo, nite najipendekeza, vyovyote niite. Lakini mimi lazima nitoe hisia zangu hadharani. Lazima niseme. Kwani mimi nikubabaikie wewe ni Maka au Madina? Wewe sio Alkaba, wewe sio msikiti, wewe sio Maka wala wewe sio Madina, wala wewe sio Kibaha. Kwamba nikianza kwetu Mbeya sintopita. Wewe ni mtu tu kama mimi. Kwa mimi nasema kama Mwaipopo, kama Mtanzania, kama shekhe, kama kuna madhaifu ndani ya serikali yakosolewe kwa hoja. Serikali ni yetu, inayo mema na madhaifu ni serikali yetu inayo, na kama inayo madhaifu tunayo haki ya kuieleza katika lugha ya kistaarabu, sio lugha ya kumobilize watu, kutukana watu, kuvunjia heshima watu. Hivi jamani, hii amani yote si serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama? Haya mambo yote tunaona yanaendelea, mema yote, mbona hatusemi? Ndugu zanguni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hata ungekuwa wewe Bwana Rugemeleza ndio rais wa nchi, utakubali watu kufanyia vurugu hizi? Na ukitaka kujua kama rais huyu ni mstaarabu sana, ni muungwana sana, Rais Samia Suluhu na baraza la mawaziri na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, wallahi ni waungwana mno. Mpaka leo hii watu wako kimya, hajajibu lolote rais, wala vyombo vya ulinzi havijamdhuru yoyote na wala havina mpango, vinafanya kazi zake kwa misingi ya kanuni na utaratibu wake. Haya, bado unapogoma nini? Na hapa mimi niwapongeze vyombo vya ulinzi na usalama na rais ambaye ni amiri jeshi mkuu. Kuna watu wanatoa maneno makali mabaya zaidi ili watu wao wakamatwe. Wakishakamatwa waseme Rais Samia na serikali yake anavunja uhuru wa kusema, ananyima uhuru watu wa kusema. Kwa hiyo wacheni watu waseme, nyinyi semeni, mkichoka mtalala. Semeni mkichoka mtalala. Kafungueni kesi, mnayo haki ya kufungua kesi. Hakuna anayeingilia uhuru wa mahakama wala uhuru wa mtu kwenda kupeleka kesi mahakamani. Kama mnavyoona nyinyi mna uhuru wa kushtaki na kusema, na sisi tulioko opposite na nyinyi, tupeni uhuru wa kusema. Tupeni uhuru wa kusema. Tuachieni na sisi tuseme, lakini tusitake kugeuzana sisi kama viatu, watu fulani kana VIP. Hii nchi yetu wote, tusitishane tena, tusibabaishane.